الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، فيقول رب العزة والجلال: إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. Tulishia aya ya 6 jana. Leo bifadlillahi wa karami tuanza na aya ya 7. Awwalu qissatin qassaha Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi sura wa hiya qissatu Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Ukisoma aya ya 6 ambayo tulisimamia jana, wa innaka latulaqqa alqur'ana min ladun hakimin alimin. Ishara ile ni ishara ya maandalizi kwa Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam kutoka kwa Allah, anaokwenda kuwaambia wasije wakadhani ni sawasawa na stori za paukwa pakawa. Ile wa innaka latulaqa alquran, wapewa wakabidhiwa Qurani, na kisa hiki ni katika Qurani, waamini kwamba stori zote zilizokuja ndani ya Qurani, wa innaka latulaqa alqurana min ladun hakimin alim. Hakuna kisa cha kutengeneza ndani ya Qurani, bali kila kisa wanachokisikia wanachokisoma wajue ni kisa OG. Katika visa vikuu vitano vilivyobebwa na sura hii, Allah ameamua kwa maksudi aanze kufungua visa hivyo kwa kukieleza kisa cha Mtume Musa ijazan, kwa ufupi tu. Akifungua, idh qala Musa li ahli, kana Allahu subhanahu wa ta'ala zawjata Musa bil ahli huna, faqala idh qala Musa ay idh qala Musa li zawjatihi. Musa anatoka Madian anakwenda Masri. Hakuwa naye katika safari hii zaidi ya mkewe tu. Kwa ulikuwa ni msafara wa watu wangapi? Wawili tu. Kuwa hai.
Ulikuwa ni msafara wa watu wangapi? Hunna shaqaiqur rijal, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad, kwa lugha laini kabisa, wana mama ndiyo pacha wa wanamume. Kwa hiyo muunganiko wa mume na mke tunalipata bunge la kifamilia. Mungu mkewe Musa akamwita ahli, ni kama taifa, likiwa ni somo kwa wale ambao wanawachukulia poa wake zao, kutowajali, kutowathamini, kutowapa heshima zao wake. Mungu anamwita mke wa Mtume Musa ahli. Na wewe ukimwandaa ukamjenga mkeo atakuwa nani pia? Ahli. Ni timu ya watu. Al-ummu madrasa, idha a'adattaha a'adatta al-umma. Kama watu wanatafuta shule ya kwanza, chuo bora cha kwanza, al-ummu madrasa. Mama, mke ni shule, ni chuo. Mwanamke ukimwandaa vyema, idha a'adattaha a'adatta al-umma. Mwanamke ukimwandaa vizuri, tafsiri yake unakuwa umeliandaa taifa, umeiandaa jamii nzima. Lakini hawezi mwanamke akaandaliwa akafika hapa bila ya kwanza kumfahamisha na kumtambulisha, aijue nafasi yake, yeye ni nani. Kwa maelezo haya na picha hii, maana yake Mtume Musa alayhi salatu wassalam alifaulu katika hilo. Si kwamba Musa alimwambia Mungu mke wangu mwite ahli. Mungu aliridhishwa na mienendo ya mke wa Musa na akaamua kwa maksudi kumuita nani huyo? Ahli. Idh qala Musa li ahli. Wadhkur ya Muhammadun hina qala Musa li zawjatihi laylun damisun, laylun damisun wa dhalamun halikun wa bardun qarisun. Thalathatu ashya, thalathatu laylun damisun, usiku mzito, sio usiku wa saa 1 na saa 2, hapana. Lailun damisun wa dhalamun halikun, na kiza kizito. Tunazungumzia habari ya saa 7, saa 8, saa 9 hiyo. Dhalamun halikun wa bardun qarisun, na kibaridi kilichokolea kinachana midomo. Tukio hili ambalo Allah analieleza lipo hivyo ndani ya wakati huo katika hali hiyo. Idh qala Musa liqaumi. Kumbuka stori hii ewe Muhammad, pale Musa aliposema li ahle, kumwambia mkewe. Na hii tumesema wanatoka Madian. Wanatoka wapi? Madian ndio mji ulikuwa wa Nabii Shuaib, kwa ashabul aika, wale jamaa waliokuwa wakiabudia mti, ndio Madian pale. Wanatoka Madian wanakwenda Masri. Walipotea njia, wakapotea njia, hawajui waendako. Mume yeye ndiye kiongozi, hana cha kumwambia mkewe, wamepotea njia. Na mke yeye tena ndo anasikiliza taarifa kutoka kwa nani? Kwa mume. Mume mwenyewe hajui aendako, washapotea. Sasa katikati ya kuchanganyikiwa, wapi wanaenda, wapi wanatoka, katikati ya kuchanganyikiwa Musa na mkewe, Mungu anauandaa moto kwa kazi maalum. Haukuwa moto ulioandaliwa na kina Ruambo.
Ni moto wa Mungu, si moto wa kina Mketo. Musa anamwambia mkewe, washachanganyikiwa. Idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara, ay inni absartu naran, hakika mimi kwa mbali nimeuona moto. Ile anastu isharatan ila albu'di, kwamba moto aliyouona Musa ni kwa mbali. Laiti ingekuwa moto wa karibu, ilikuwa hakuna haja Musa kumwambia mkewe, wangeona wote kwa pamoja. Kwa maana katika angaza angaza mume kaona kwa mbali moto, anamwambia mkewe inni anastu nara, hakika mimi kwa mbali nimeuona moto. Saatikum minha bikhabarin. Tumesema pale ahli ni nani yule? Mke. Sasa ana maneno yanakwenda ala nsijami, maneno yanakwenda ala nsijami. Ile kuitwa mkewe Musa ni ahli imelazimika, lazima pazingatiwe siyaki ya maneno. Saatikum, akusema tena saatiki, riayatan lisiyaki, akusema saatiki kwa sababu ahli asili yake ni wengi, akaendelea hivyo hivyo na siyaki. Saatikum haikuwa saatiki. Saatikum minha bikhabarin, ay bikhabari tariq. Shida yao si njia, wapate kujua wanakoenda wapi. Saatikum minha bikhabari. Sini inafanya kazi mbili, kwa watu wa sarfu ni tanfis, kwa watu wa balagha ni taakid. Kwa anamuondoa shaka mkewe, lakini katika sura ya kawaida ni ngumu zaidi. Na hapa kwa uwezo wa akili wa Musa unaongeza kitu kwa kutumia akili. Kweli ule moto ulikuwa ni wa kimungu, sio moto wa kuchemshia miogo. Usiku mzito, baridi kali, kiza kinene. Musa moto ameuona kwa mbali, alafu anamwambia mkewe nisubiri naenda. Angalia hiyo, safirisha akili hapo. Katika sura ya kawaida maana yake kuna hatari, unaweza ukaja mke usimuone, au kukuta kashakufa, kashaliwa na wanyama wakali. Wapo wawili, anamwambia nisubiri naenda kule. Saatikum minha bikhabari, hakika punde tu nitakuleteni au nitakuletea taarifa ya njia ya kule twendako. Lakini kwa sababu moto ulikuwa wa kimungu, ilham ilipita katika moyo na akili wa Musa kwamba huku habari za huku unatakiwa uende peke yako, kuna taarifa unaenda kupokea. Kwa hiyo Mungu ndo alimfanyisha hayo ili yule abaki pale. Akija sasa wahai aliyopewa Musa kule, aanze mtu wa kwanza kumsimulia awe nani? Mkewe. Sio kwamba waende washuhudie kwa pamoja. Alimwacha. Saatikum minha bikhabarin, hakika punde tu. Hiyo hakika usitoe hiyo. Hiyo hakika ndiyo balagha yenyewe, ndiyo maana ya taukid. Alafu hiyo punde pia usitoe, ndiyo tanfis katika sarfu, usiache kitu tena. Saatikum minha bikhabarin, hakika punde tu nitawaletea kutoka huko niendako nini? Taarifa ya njia tuliyopotea. Kwa hiyo bau iliyokuja hapo ni bau taadia, ni bau taadia. Bilhamzi watadhifi addi ma lazim wa harfi jarrin in thulathiyan wusim wa ghayruhu addi bima taakhara Wa in hadhaftahu falaziman yura. Kwa ba'u ta'diya. Saatikum minha biqabasin, wa illa ingekuwa saatikum minha qabasa, ilikuwa hakuna haja ya kuja bao. Hakika punde tu nitawaletea kutoka huko nendako taarifa ya njia ya kule twendako. Alafu akantakili akafanya atfu lintikal, au atikum bishihabin qabasin, au atikum bishihabi qabasin. Qiraa ya Imamu Nafi', Abu Amr na Ibn Kathir wamesoma kwa idhafa ya tanwii, na hiyo idhafa ya hapa itakuwa ni idhafa tanwii. Saa au atikum bishihabi qabasin, au atikum bishihabi qabasin, na qiraa maarufu bishihabin qabasin ala albadaliya, kwa maana shihabi yenyewe ni nini? Qabasin. Bishihabin qabasin, bishihabi qabasin. Au atikum, au nitawaleteni bishihabin qabasin. Ita unavyoita kwenu, kwenu mnahitaje ita hivyo, jinga la moto au jika la moto, kwenu mnahitaje Jinga la moto, ita hivyo.
Jinga.
Na nyi Waruguru kwenu iteni, Wasukuma, kila mmoja aite vile wanavyoita kwao. Atufundishani lugha ya Kiswahili hapa. Kama kwenu mnaita jinga la moto, ita jinga la moto. Kama mnaita jika la moto, kama mnaita jinda, ita hivyo hivyo jinda la moto. Kwenu mnaitaje? Sasa wengine kwa kukataa shida wanasema kaa la moto. Kaa ni ile kabas. Shihab ni kama kuni, eneo fulani lina mahala pa kushika, eneo lingine ndio limekolea nini? Moto. Hilo ndio linaitwa nini? Jinga la moto, kwa sababu kuna mahala unakamata. Qabas ay makbusa, ni makbusa. Au atikum, au nitawaletea nini? Bishihabin, jinga la moto. Kabasin, lililokolea vyema moto wake. Kabasin, lililokolea uzuri moto wake. Ina maana hata nikitembea nao saa nzima haitegemei kuzimika, moto umekolea barabara. Na tumesema kuna kiraa mbili. Kiraa ya Imamu Nafi, Ibn Kathiri na Ibn Amri ni kwa idhafa, bishihabi qabasin, inasomwa hata kwenye swala. Ni kujua hizo qiraat. Usishangae ukamsikia mtu anasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanur rahim maliku yaumin, unataka kuanzisha ugomvi, kaa darasani. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malika yaumiddin, usianzishe ngenga, kaa darasani. La'allakum tastalun. Sasa kwa sababu ya hiyo swadi, nenda kaitafuta hiyo ta ambayo asili yake ni te. Masala ya ibadali utaijua. Tastalun, tastalun imebadilishwa hiyo ta kuwa ta, haikuja kwa bahati mbaya, ni mpango maalum, mambo ya kiufundi, benchi la ufundi limeangalia hii. La'allakum tastalun ay la'allakum tadfiuna. Tumesema bardun qais, kama sikupata watu wa kunielekeza wapi safari yao ni ya Masri, si ndio? Wakitokea wapi? Madian.
Wamepotea njia. Saatikum minha bikhabari, maana atapata taarifa ya kuelekezwa kule waendako. Na kama si hivyo, au atikum bishihabin qabasin, siwezi kukosa yote. Hiyo au ndio imekuja kufanya kazi hiyo. Hakutumia wau, kaitumia au, ikiwa na maana Musa alikuwa na shida ngapi? Mbili. A anahitaji maelekezo ya kule aendako kwa kuwa wamepotea, ampate mtu amwelekeze njia yenu hii. Lakini baridi kali, mkewe anatetema, walau apate moto ipatikane nini? Kwenda kuota. Kwa lugha za kwetu, kuwanengereko wa matumbi wanaota moto, si ndio hivyo eh? Ndio hiyo tastaluna, hiyo tadfiuna, ili upate kuondosha baridi, upate kuota. Kwa hiyo ndizo kwa shida zake mbili. Kwa hiyo nikikosa moja, ndio maana kaleta au lilintiqal, kaileta hiyo kufidisha. Kwa kawaida na hali ile, shida yetu ni mawili, lakini nikikosa sio yote, nitapata japo moja. Akaleta au atfa lintiqal. Na kama sikupata taarifa siwezi kukosa wala ukala moto, kwa sababu ule moto nitarudi, tutaota, baridi litapungua. Tastalun, huenda mutaondosha baridi lililowashika mkaota moto. Falamma jaaha, naru ni muannath majazi eh? Ndio maana haikuja kwa bahati mbaya. Falamma jaaha, pindi Musa alipofika pale kwenye moto, alipofika pale kwenye nini?
Moto.
Hii ni ishara kwamba mke aliridhia, nenda na kungojea. Na hata lugha haikuja falamma jaaha kuonesha walikuja wote wawili. Falamma jaaha, alienda nani? Musa peke yake, mke alibaki, alisikiliza, alitii. Mke alitii, sio mkeo wewe Imam Rajab. Usiku ule angengoja, angekuvuta msuli, mngevua na nguo pale. Wewe vipi? Wewe uko timamu, unaniachaje hapa usiku huu porini huku? Wewe uende kule mpaka urudi, mimi unaniachana nani hapa? Kingenuka. Ishara tosha kama tulivyosema, ndio maana Mungu alimuita mkewe nani? Ahli. Ni mke mke. We chako kizuda.
Kizuda.
Wewe unakitoa hamu tu na mke. Mke kitumbali, kitoa hamu kitumbali. Wengine wanavitoa hamu. Mwanamke anajua kazi yake moja. Rashid. Watoto 7. Kitoa hamu hicho. Musa alipofika katika ule moto, nudia. Nudia. Paliitwa. Palifanyiwa munada, anburika man finnari. Qur'ani ndio ipo hivyo. Musa hakuwa ndani ya moto. Anburika man fi. Ndio. Sio kasema ni dharfiyatun makania. Musa alikuwa ndani ya moto kwa sababu finnari. Hapa ndio tunapopata taabu wa baadhi ya ndugu zetu, hawataki kufanya ukaguzi wa hivi vitu. Anataka tu tafsiri anavyotaka yeye na nini, kwa sababu katunisha mashavu watu wamkubalie. Hapana, lazima tuangalie vitu vya kiufundi. Kuna ijazu hadhfin anburika man fi talabin nari, na hiyo an mukhaffafatun min athqila, na kama utaki utaifanya an masdaria, na kama utaki utaifanya an mufassira.
Ya salam.
Nudia an umeifanya hapo ni mufassira ya kwamba hiyo an umeifanya an mufassira ya kwamba palinadiwa ya kwamba burika man fi nari wa man haula, ay burika man fi talabi nari, wamebarikiwa. Ala, kitendo cha kuja kwenye moto umebarikiwa.
Man fi nari, man fi talabi nari, yule ambaye aliyekuwa katika kutafuta moto amebarikiwa. Nani huyo? Musa.
Musa alayhi salam. Mtihani ya.
Ndio lugha za Qur'an. Mungu hakushindwa kusema nudia an burikta, umebarikiwa Musa, lakini alitumia burika. Darasa hili wasome wale watakaosimuliwa, sio ye mwenyewe ajisifie, jamani mimi buriktu. Amebarikiwa. Wewe ukisikia huyu jamaa akabarikiwa, alileta katika swigha hiyo ili somo hili na taarifa hii kwamba Musa akabarikiwa ni wale watakaoambiwa, sio ajitangaze mwenyewe nimebarikiwa.
Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Burika man fi nar, burika man fi talabi nar. Kwa kutoka hapa sasa, kwa sisi kupokea taarifa hii, tunaondoka na ujumbe kwamba Nabii Musa akafanyaje? Kabarikiwa. Moja. Lakini usisahau wakati hili linafanyika Musa bado hajawa mtume. Pale kwenye ule moto taarifa ya utume aliipata pale. Utaenda kusikia mbele. Kun mai. Usikate kamba. Baki nami, utume ndo anaenda kuupata pale. Ndio maana nilikwambia ule moto ulikuwa ni narun ilahi, ni moto wa kinini? Wa kimungu. Na ndio maana alimuacha pale. Musa hakuingiwa na hofu chembe. Aliamini na kwenda narudi nitamkuta wangu salama. Pamoja na kuwa hakujua, lakini ilikuwa ni amrun ilhami, ni jambo la kiwahi, ni jambo lenye taarifa za kimungu. Waman haulaha, na wale waliokuwa pembeni mwa eneo hili la moto. Katika waliokuwa pembeni haikutajwa kiwango, ni mutlaq, Hapa kutajwa kwa mita ngapi, maanake mpaka mkewe Nabii Musa kabarikiwa. Waman haulaha, nyongeza hiyo, mpaka Mungu anaeleza walioko pembeni akikusudiwa mkewe Nabii Musa. Tunarudi pale pale, mkewe Nabii Musa alikuwa mtiifu kwa nani? Kwa mumewe. Wewe wastaz she, mkeo mtiifu kwako?
Mtihani. Mtihani.
Mkeo ni sehemu ya kazi yako. Ustadhi una kazi yako, sio? Shekhe una kazi yako. Kwa hiyo sehemu katika kutimiza kazi zako anatakiwa awe nani? Mkeo. Ajue kwamba wakati gani wa chai, wakati gani wa ugali. Unaingia darasani kusomesha saa 9, ugali unawiva saa 11. Lazima ufeli kazi ya dawa.
Si alipopiga.
Anacheza karata.
Kama
Sokoni anaondoka saa 5, lakini alikuwa kwenye kioo saa 3 anajipodoa, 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 sura inakuwa na rangi 9. Saa 5, 5:30 ndo kamaliza kujipodoa, mdogo mdogo, na akitoka kwanza anampitia shoga, kwa maana rafiki,
Se.
Ndio. Anarudi sokoni saa 7, watu wanatoka msikitini ya dhuhuri, yeye ndo anatoka sokoni mpaka atafute maji yanywe, abadili nguo, sasa aingie jikoni saa 8. Taratibu anakata nyanya chungu. Saa 11 ndiyo dona linakubali. Ustadhi Kasim, ugali tayari. Na pengine kukuita ustadhi upate bahati. Ole wako aje mtu aseme namuulizia shehe yupo, atauliza shehe nyumba hii? Yaani wewe haumo katika mashehe. Ndio nyumba hii shehe. Namuulizia Ustadhi Kasim Ndeke. Anaanza kucheka. Hivi na shehe. Mkeo huyo. Mke anayekutii kiulizwa shehe ustadhi aulizi nani, yeye anajua ni mume wangu. Anakujua wewe nani.
Se.
So unajinadi tu Sharifu. Jite Darweshi.
Se.
Wanawachuoni wa tafsiri wametofautiana katika hilo jangusho la aya. Walio wengi wamesema wa subhanallahi rabbil alamin, na utakasifu ni wa Allah tu, Mola mlezi wa vilimwengu vyote. Wa subhanallah, na utakasifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah gani huyo? Rabbil alamin, akbar yani Mola mlezi wa vilimwengu vyote. Wanachuoni wa kwanza wanasema maneno haya yalikuwa katika takmila ya maneno ya Mwenyezi Mungu pale nudia anburi kaman fi nari wa man haulaha, Mungu ndio alimaliza mpaka huko. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema la, falamma jaaha nudiya amburi kaman fi nari wa man haulaha, maneno ya Mungu yaliishia hapa. Baada ya Musa kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, Musa ndiyo akasema subhanallahi rabbil alamin. Kwa hilo ni neno ambalo wanavyuoni wametofautiana. Hili ni neno katika ule munada aliyousema Mungu ili kumthibitishia Musa kwamba haya hapo usije ukadhani ni mzimu. Baada ya kukaa sawa Musa, shughuli sasa ya ujumbe wa Musa anaambiwa, ya Musa innahu ana Allahul azizul hakim. Musa anakaa sawa sawa, maneno hayatoki chini kwenye bomba kama watu walioenda kupigwa feli huko, wanaibiwa mzimu, kumbe watu wameweka bomba, mnapigwa. Na uzuri wa dunia haiwezi wajinga hawaishi mpaka kiyama. Toka ilipoanza karata tatu mpaka leo bado ipo, watu hawajaelewa tu.
Sana sana.
Hii ni kuonesha wajinga hawatakwisha mpaka nini?
Yeah.
Kiyama.
Se.
Tunapigwa bomba linawekwa, hey, hey, hey. Umerogwa. Unaamini? Unanyoshwa.
Kibada hiyo.
Kibada eh? Bwana anasema goma kibada hiyo. Kibada vijibweni huko, salenda salenda. Mashallah, sio haba. Arzaqul ulama fi aidil juhala. Sasa ulama hapo ni wowote. Ndio. Riziki za wale wanaojua zipo mikononi mwa wasiojua. Tumia lugha hiyo nzuri kidogo. Riziki za wanaojua wanazo nani? Wasiojua. Ndio watu wanapata hela hata kwa kuchinja kuku tu. Unaenda kuchinja unapata buku. Nusu kilo ya unga, mambo yamekwenda.
Kia.
Ya Musa, sauti inatoka mbinguni, innahu lilhali washan, hakika ukweli ulivyo, ana Allah, mimi ninayesema nawe ndiye Allah. Ana Allah. Allah sio maana yake Mungu. Ilahun ndio maana yake nini? Hii Allah. Sio ile wa ilahukum ilahun, na Mungu wenu ni Mungu mmoja. Hapa Allah. Sasa maana pana kabisa, muda utoshi. Tunakwenda kwa time. Innahu, hakika ukweli ulivyo, anallah, mimi ninayezungumza nawe hapa sio mzimu, ni nani? Ndiye Allah, ambaye mara nyingi tumekuwa tunakariri kwenye kitabu chetu cha ugali, fakullu ilahin ghairuhu fahuwa batilun wa in qala ba'du nnasi dhaka wasammahu. Usiishie kuimba tu aya tayyiba lasma'i ya man huwa Allah, yale maneno nayo yana maana.
Fakullu ilahin ghairuhu ay ghairu Allah, Mungu yoyote kama siye Allah fahuwa batilun, mmepigwa Mungu huyo feki. Kama sio Allah umepigwa. Akiitwa Mungu tu kama siye Allah umepigwa, feki huyo. Wa in qala ba'dhu nnasi, hata kama watasema hivyo baadhi ya watu, wasamahu, na wakaamua kumuita hivyo, huyu Mungu Mungu tu, Mungu huyu Allah au huyu Mungu mdogo mdogo, sio, umepigwa, hawezi kuwa Mungu. Sasa ndio Mungu huyo ambaye anazungumza na Musa ni Mungu anaitwa nani? Allah Al-Aziz, katika maana zake zote, Al-Aziz, mshindi kwenye mambo yake. Al-Aziz ay Al-Azim, aliye mkubwa na mtukufu. Al-Hakim inaendana na maneno, ndio maana ikaanguka hakimu hapo. Haiwezi kuja Ghafur, maneno yatakuwa yakubaliana. Al-Hakim, bingwa wa kupangilia mambo, katika yaliyopangiliwa kukuona wewe unafaa kuwa mtume. Musa ndio hakimu. Mungu kapanga, we Hashiri Mzaramo baki huko, nenda kalime mafenesi, huwezi kuwa mtume. Mungu yeye Al-Hakim, bingwa wa kupangilia mambo, anapanga huyu awe shekhe, huyu imamu, huyu muadhini, huyu mbeba kisanduku cha sadaka, huyu kadha kadha, kila mmoja anakaa pa kwake.
Alhakim.
Al-Hakim yule kampangia yeye konda wa daladala, mwingine ndio yule anayelala pale Mbagala Mbagala, huko anajikuna mara kasinzia, Mbagala Mbagala Mbagala, nyeupe kama kipaja cha nzungu. Alafu muda mwingine anaonesha hivi, akiamka gari yenyewe haipo. Sasa Mungu angekadiria mtu kama yule kuwa ndio shehe, pangenoga. Al-Hakim, Mungu anapanga. Wewe ukutosha kuwa shehe, hujitambui, unapigaje debe huku umelala? Wa alqi asaka, katika zile aya alizopewa Musa kwenda kwa wale watu, aya 9, miujiza 9. La kwanza hilo, wa alqi asaka, tupa bakora ulionayo, asa Musa. Wa alqi asaka, iangushe chini bakora ulionayo. Miujiza inaanza hapo eh? Ina maana ingekuwa vijana wetu tungesema sasa Musa baada ya kazi kuisha akaanzishwa field.
Fidia, naam.
Yupo field. Kwa hiyo yale yote atayathibitisha pale. Akitoka huko anaenda kufanyia kazi alivyovisoma. Pale pale alikuwa field.
Sahihi. Sahihi.
Wa alqi asaka, angusha bakora yako ewe Musa. Kuna ijazu hathi, angalia maneno. Falamma raaha tahtazu wa alqi asaka, maana yake nini? Fa alqa asahu, maana wa alqi asaka ilitokea kama hakufanya. Mungu anamwambia tupa chini bakora yako, manake Musa akati. Ijazu hathin, fa alqa Musa asahu, ijazu hathin. Walaula alhadhfu wa taqdiru la'alima an-nahwu wal-hamir. Maneno haya ni maneno yatakiwa yakae mfuko wa shati. Ingekuwa kwenye Kiarabu hakuna kuondosha maneno na kukadiria maneno yasiyokuwepo, mpaka punda angetia irabu, angeweza nahau. Walaula alhadhfu wat-taqdiru la'alima an-nahwu wal-hamiru. Nahau imekuwa ngumu kwa sababu kuna mahala pengine mnapewa maneno haya yapo afu yaoni.
Kweli.
Apige deda. Habari ya nahau achana naye. Ngumu. Falamma raaha Musa huyo alaihi wa ala nabiyina afdal. Hapa taarifa iliyokuja anburika, ai annahu burika. Kiacha katika an tumesema inakuwa ni mufassira au masdaria, wa illa inakuwa ni nini? Mukhaffafatun minathaqila. An bimaana annahu. Kama Musa akabarikiwa, bado hatujapata taarifa kashapewa utume bado. Endelea kubaki darasani. Falamma raaha, pindi Musa alipoiona ile bakora yake, tahtaz, inacheza cheza pale, tataharak ala wajhi al-ard. Hii si ndio fimbo yangu hii? Falamma raaha tahtaz tataharak, alipoona Musa bakora yake inacheza cheza pale, kaannaha jannun, kaannaha hayatun sari'atul harakati wal ittirab. Jannu katika maana za neno jannu, sio ukajua jannu maana yake majini tu. Ndio ile ilamu namal hayatu dunya laibun wa lahun, inakwenda kule mbele, yujibu lin kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara. Usije ukatafsiri kama mfano wa mvua ambao uliwashangaza sana makafiri. Al-kuffari pale kwa maana wakulima. A'jaba al-kuffara zurraa. A'jaba al-kuffara nabatu. Ile mazao yaliwashangaza wenye mashamba yao wakulima, sio makafiri. Na hapa kaannaha jannun, ay kaannaha hayatun sari'atul harakati wal ittirab, kana kwamba ni nyoka mwenye spidi ya kutembea, yani ndani ya sekunde kadhaa kashacheza pale pote. Alipoiona bakora yake Musa tahtaz, ikicheza cheza pale katika lile eneo pembezoni mwa moto, bado hajachukua kaa la moto kupeleka kwa mkewe, ili ni trailer.
Kweli.
Kaannaha jannun, kana kwamba bakora ile ni nini? Ni nyoka aliyemwepesi miondoko yake. Wala mudbiran wala yuaqib. Hapa ndio tunawaambia watu wasituelewe vibaya. Uwezi ukakaa juu ya kaburi ukamwambia annahuma malakani sijui fala yufziaka wala yurhibaka, kama yeye mwenyewe hakuwa mtu wa hivyo. Tuna beti. Huu ndio kweli. Ameishi duniani hana mpango wa mambo ya dini yake, anategemea Muhammad atakuja, atasimama juu ya kaburi kuja kumwambia watakuja malaika wawili, usibabaike, au viumbe tu kama wewe, wasikutishe wasikutetemeshe. We kakimbia Musa nyoka. Musa, sikiliza hii, wala mudhibiran wala yuaqib, aligeuka kutoka unyoya na akugeuka nyuma. Wala yuaqib, nyoka aliyetokana na bakora yake mwenyewe. Unakwenda na kukutana kaburini na kiumbe hujawahi kumuona. Kama hao malaika huko Munkari na Nakiri wana macho, tunajua macho yao ukubwa wake yapoje
Kweli mtihani.
na ya macho hayo yamekaa wapi? Kama wana matumbo au matumbo yao yapoje? Inawezekana tumbo hapa na kijito nyama, ndio. Inawezekana mguu wake urefu wake sawasawa na minazi 25, mguu mmoja huo. Hatujui wapoje, Mungu kaficha.
Allah.
Inawezekana wana mdomo, pengine mdomo wenyewe ukubwa wa uwanja wa taifa wote, ndio wanafanya hivi. Huwezi kujua Mungu kawaumbaje, kwa sababu hajasema Mungu wala Mtume Muhammad hajasema hao malaika wapoje wapoje.
Sallallahu.
Tunachojua malaika ni viumbe, lakini pia wana mbawa. Sasa anakuja anakuuliza, alafu ana mbawa akifanya ile puka hiyo mbawa, si mpaka nyumbani Mkongo. Tumeambiwa Jibril alipofunua mbawa zake kwa Mtume, sadda al-ufuqa min dhal janib wa Min dhal janib. Alipofika kwa mtume alitanua mbawa, alipozikunjua zile trrr, zilifunika anga upande huu mpaka upande huu. Mtume Muhammad anamuona Jibrilu live. Huyu ndio malaika. Huyo ni malaika wa wahai, ni malaika wa kheri, wa baraka. Hao washikaji wengine wapoje? Ndio anakuja kukuuliza marabuka, utakurupuka pakome. We maisha yako yote unawaza hayo, unategemea asimame juu ya kaburi she kwa kusema hivyo tu, hali ya kuwa wewe maisha yako hukumjua Mungu, hukumtaka Mungu, hukumjua Mtume Muhammad, hukumtaka Mtume, hukuijua Qur'ani, hukuitaka Qur'ani. Kwa talqini yangu unatoboa? Tuna beti. Sina mamlaka ya kusema upati, mamlaka hayo sina, Mungu hajanipa. Lakini kaa ukijua tunafanyaje? Mungu alichotaka alishamwagiza Mtume, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, waambie Muhammad watu wako wafanye, kwa hakika Mwenyezi Mungu ataona na atalipa wafanyayo. Mungu ataona, sio unakaa kaa tunangojea mwalila wewe.
Saatudara tukhbirni.
Watu waambiwe wasikae hawafanyi ibada wakitegemea mwalila na itima, si kweli. Watu wanatakiwa wenyewe wafanye nini? Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara
والله.
waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Fanya mwenyewe utaenda utaona. Sisi tuna uwezo wa kumuombea mtu aliyefanya akapungukiwa, hatuna uwezo wa kumpa asiyefanya. Si inaeleweka?
Sana.
Bakora yake Musa, Allah alimuamrisha angusha chini, na kweli Musa alitekeleza maamrisho ya Allah, akaiweka chini, ikabadilika kutoka kwenye ubakora kuja katika unyoka ya kwake. Nabiyullahi Musa alishindwa kuvumilia, wala mudbiran walam yuaqib, aligeuka hali ya kikimbia na wala hakurudi tena, hajijui yeye nani. Hapa sasa Mungu anamfichulia kutoka leo yeye nani? Mtume, baada ya kukimbia kuwa utume sasa, isharatan wa talmihan. Maneno haya Mungu anamwambia, ya Musa, we mwana we, la takhaf, ondoa woga. La takhaf, ondoa nini? Kwa nini niondoe? Ana ali. Na hapa ndo unapata nafasi kujua kwamba Musa alikuwa ni mtume kutoka pale, kwa sababu ya jumla ta'lilia, inni la yakhafu ladayya almursaluna. Ala, kumbe mie mtume. Anageuka Musa anarudi. Kwa nini nakwambia Musa ondoa hofu? Inni, hakika mimi, la yakhafu ladayya. Na hiyo ni mutaaddi, na hiyo ni nini? Inahitaji mafuulu. La yakhafu nini? Mafuulu hakutajwa hapo. Wa adamu dhikri almaf'uli yufidu wahidan min al-amrayn, imma lilumumi wa imma lililmi bih. Mafuli yatajwi kwa sababu anajulikana au apate kuenea. Kwa hiyo hapa imekuja lilumumi, inni la yakhafu ladayya ayya shay'in. Nani? Almursalun. Hakika mimi hawawezi wakawa na woga mbele yangu, woga wa chochote. Nani? Almursalun, niliyowapa utume. Mitume hawaogopi chochote. Mtume anaogopa uchawi? Mtume anaogopa majini? Mtume Sele kasema nao na kawatuma, hawaogopi. Sasa wewe mzee Kitokwaki ukutane na jini, salamu alaykum, Tunatafutana.
Ala.
Na muda mwingine anakuja katika sura ya binadamu, babu yako mzaa mama ambaye unamjua kashakufa, Mzee Mpeli. Anakuja kwa umbile la Mzee Mpeli. Salamu alaykum.
Yatachimbika.
Mnachimbika eh? Lakini akisha kuwa mtume kwa taarifa ya Qur'ani, inni la yakhafu ladayya almursalun, hakika mimi hawawezi kuogopa chochote mbele yangu waliotumwa kwenda kwa wanadamu. Wa innaka minal mursalina, ndio mafuhumu yenyewe. Kwa hiyo maanake rudi. Musa sasa anapumua, kumbe mimi mtume kama hivyo fresh, anarudi. Lakini aya nyuma inasemaje? Wala mudhibiran walam yuaqib. Yani kuna ile mbio unakimbia huku unatazama nyuma anakaribia, lakini Musa walam yuaqib.
Hey. Hey.
Kama umeambiwa ukatupe chungu njia panda na mganga, usigeuke nyuma. Msije mkasoma mkasema mmepata hapa. Yeye ifanane na hiyo. Illa man dhalama thumma badala husna. Katika maneno haya kuna umumu na khusus, kwa sababu illa iliyoingia hapo ni istithna munqati, sio muttasil. Kiasili ni istithna munqati. Asili yake nini? Illa man dhalama min ghairi almursalina min ibadi, isipokuwa wale ambao walichafua maisha yao katika wale wasiokuwa na nani? Mitume, wale wanakuwa na woga woga pale. Illa man dhalama. Lakini wanasema baadhi ya wafasiri, Musa anaingia min babil ilhaq, kwa sababu Musa wakaza al-Qibtiyya kule nyuma alimnyuka kibao Mqibti mmoja kule. Qibti ingekuwa kwetu tungesema hiyo kibiti hiyo. Al-Qibti alimtia kibao mmoja kule akafa. Kwa na yeye alifanya makosa, lakini ilikuwa Musa alifanya kosa kabla an yakuna rasula, ndio illa man dhalama, akatubu. Sio kumbuka ule fawakazahu Musa faqada, Musa akamtia kofi yule jamaa akafa, kamua kibao tu mtu kafa.
Alaihi.
Kofi hilo. Wewe unapigwa kofi na mimi unanungunika. Mimi Musa. Unaweza kupigwa kibao na Musa kafa huko. Fawakazahu Musa faqada alayhi. Illa man zalam thumma badala husna, ay thumma badala amalahu husna, kisha akabadilisha matendo yake na yakawa mazuri. Alifanya makosa, alivuruga huko nyuma. Aya hii ni fursa dhahabia kwa Waislamu. Kwanza watu wasije wakadhani, achana habari ya kuwa Muislamu, achana habari ya kuwa Muislamu. Watu wasije wakadhani mcha Mungu akosei. Toba, mlango wa toba ni rehma. Babu taubati rahmatul liibadillah. Na ndiyo maana unaona ukisoma katika tarikhi kuna watu ambao wanasoma vibaya, na ndiyo maana unaona katika kutubu tarikhi kuna baadhi ya masahaba waliteleza baadhi ya maeneo kwa namna moja miongoni mwa namna. Umesamehewa. Asije mtu akahukumu akisikia mcha Mungu akosei, uona changanya huyo malaika. Asiyekosea nani?
Malaika.
Hao ndio Qur'ani imewataja, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hao nani hao?
Malaika.
Sisi akina Ngondayo mitelezo kama kawaida. Na ndiyo maneno ya Mtume Muhammad, kullu ibni Adam, katika riwaya nyingine kullu bani Adam, alafu nini? Khata'un.
Hiyo khata inatafsirika mara mbili, imma ya mubalagha, imma ya nisba. Tukifasiri mubalagha, kila mwanadamu anakosea mno kwenye maisha yake, sio kidogo. Khata mubalagha, kama utaki unaifanya kuwa hiyo ni faali ya nisba. Kila mwanadamu ananasibika na sifa ya kukosea, sio? Kila mwanadamu anahusika. Na ndio maana Mungu pepo akaweka vitengo vingapi? Vinane. Hatutafanana.
Sawa sawa.
Hatufanani. Sisi tunachoomba Mungu atupeleke wapi? Kitengo chochote katika hivyo vinane sisi kwetu fresh. Japokuwa kwa mafundisho ya Mtume, idha sa'altumul jannata fas'alul firdausa. Hiyo ndio first priority. Chaguo la kwanza, nafasi ya kwanza ni Firdaus. Tukikosa huko, bwana, hata tukikaa ya jalalani, pepo ya jalalani inatosha. Pepo ni pepo. Habari ya motoni hawezi mtu hapa. Watu wote washalewa kwa kijua hiki tu. Funga watu washalewa.
Sana sana sana.
Wapo watu jana walichanganyika, ukimuuliza wewe nani, akamwambia mimi mwenyewe sijijui nani. Funga ishamvuruga.
Hajijui.
Unamuuliza mtu mkeo wa jambo, mimi. Kwani nimeoa eh? Jua limewapiga watu jana wajitambui, la ilaha ulai wala ilaha haula. Sikwambii sasa Mungu akatutie motoni. Unasemaje? Jua tu. Jana watu wamechanganyikiwa. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na vizazi vyetu na wazee wetu. Hakuna habari ya Muislamu kumsukumia sukumia motoni. Uislamu hautaki hivyo. Muislamu mwenzio, Mungu ataenda kuwachoma. Muislamu usimsukumie motoni Muislamu mwenzio. Muislamu muombee kheri Muislamu mwenzio.
Ndio, sawa.
Nyinyi nyote motoni, nyinyi nyote. Kwa hiyo hawa motoni, wewe peponi. Bana hapo acha habari zako hizo.
Hatari, hatari sana.
Tuombeane. Na ndio maana unaambiwa kuna kitu kinaitwa nasaha, kwa sababu nasaha ni sehemu katika kuhurumiana na kutakiana kheri, sio kukashfiana.
Sana
Watu wanahitaji kuamshwa kwenye dini yao.
sana.
Illa man dhalam, isipokuwa yule ambaye aliyachafua, aliyadhulumu maisha yake kwa kuyachafua. Thumma badala husnan, kisha akabadili kutoka katika mabaya aliyokuwa akifanya na kufanya vizuri. Baada su nini? Baada suin, baada ya ule badala husnan baada suin, alibadili kwa kufanya mazuri baada ya kufanya mabaya. Mungu anajua kuna watu wanatenda mabaya alafu wanarudi kwa Mungu wakafanya yapi? Mazuri. Mungu anawasifu hawa wakifanya hivyo, kutenda yaliyo mazuri baada ya kuboronga, nini kinawatokea? Fa inni ghafurur rahim. Wewe unatangaza moto, wewe nani? Hawa wanaenda motoni. Mungu mwenyewe anasema waliojirekebisha, fa inni ghafurur rahim, hakika mimi watanikuta hivyo. Ghafur mubalagha faul, mwingi wa msamaha. Mungu asamehe kidogo. Ghafur faul, mwingi wa kusamehe. Rahim fa'il, zote sigha katika sigha saba za mubalagha. Rahim fa'il, mwingi wa huruma. Cha msingi wewe rudi kwa Mungu tu. Kwenye Furqani akasemaje? Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hapa kaleta lugha nyingine, kaleta lugha nyingine katika surati Al-Furqani. Mungu afuti dhambi kwa mtu aliyerudi kwake, aliyetubu. Mungu midhambi yako ile ile anabadili. Ile miondoko ya zinaa inageuka ilikuwa ya nini ile? Ya ndoa. Anabadilisha, yubadilu. Kiarabu Mungu anajua. Ukitubu ukarudi kwa Mungu, ile kubetibeti kwako, ile mbeti mpesa sijui vitu gani vile, ile inabadilika inageuka kuwa kazi. Ulikuwa kazini. Ndio. Gongo, tuska, mbandandu zinageuka zinakuwa juice. Mungu afuti. Ukibadilika tu, ukibadilika, Mungu nimekoma, nisamee Mungu, unajiadhiri. Mungu mie nimedinya, Nimefanya, unataja yote uliyofanya. Tena usiwataje tena Mwajuma, Fatuma, kina wewe sema Mungu mimi nimetembeza sana bakora. Mungu nisamee. Basi unamwambia Mungu, Mungu anasamee. Zile zote anakusanya anaweka, ilikuwa katika nini ile? Ndoa. Afuti ana yubaddilu Allahu sayiatihim.
Hasanati.
Anabadilisha tu. Wewe unamuogopa Mungu? Mungu anakuogopa? Mungu muogope katika maasi, lakini kama ushavurunda rudi kwake. Mimi Mungu wa kwako, nimekoma, najijutia, sina pa kukimbilia zaidi ya kwako. Ya Rabbi, nimefanya 1, 2, 3, 4. Unajiadhiri, Mungu najikabidhi kwako. Unaungama kwa Mungu, sio kwa shehe. Shehe mwenyewe ana soo zake. Na kuungama kwa baba mchungaji, yeye mwenyewe kalikoroga. Kwa Mungu. Wastaghfir innahu kana tawwaba. Mungu hana nongwa. Mungu hana nini?
No.
Sikubali, sikubali, lazima nikuchome. Ai tunayo sisi, Mungu hana hiyo. Mungu kimwambia nimekoma tu imeisha hiyo. Kama unabisha, we tubu leo.
Eh?
Kama unabisha tubu leo. Afu uone rehema za Mwenyezi Mungu. Hakuna raha kulikoni mwanadamu kuwa na Mungu wa kweli.
Sana sana.
Hakuna raha kulikoni mwanadamu akawa na nini?
Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli. Ndiye anamuongezea Mungu muujiza Musa. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghairi su. Muujiza mwingine. Wa adkhil yadaka, tumbukiza sasa mkono wako, fi jaibika, eneo la mbavu zako, mfukoni kwako, tia mkono kisha toa. Ukishatoa takhruju baydaa min ghairi su'i, utatoka mkono mweupe, lakini sio weupe wa mbaranga, min ghairi su, lakini sio weupe wa nini?
Gambaranga.
Kuna watu mikono imebabuka kwa mbaranga ile, ule nao si weupe. Sasa weupe utakaopatikana kwa kutia mfukoni sio weupe ule wa maradhi, min ghairi su, weupe usiokuwa wa matatizo. Sio min ghairi su pasina weusi, min ghairi su hakuna ubaya wote. Min ghairi su, weupe usiokuwa wa nini? Wa matatizo, kama vile mbaranga na kadhalika, weupe OG kama kanzu. Musa sasa, kumbuka, kashapata tumiinani kwamba yeye ni nani? Ni mtume. Woga umempungua. Fi tisi ayatin, sawa sawa, eh? Katika ile miujiza mingapi? 9. Si unajua kule miujiza ile waliokutana nayo, ardhi ilikuwa na rutuba kubwa. Ghafla ardhi yao ilipoteza nini? Rutuba. Kulikuwa na kummal, kijiji kilijazana kummal. Ni nani hao? Chawa. Shekhe, mnaswali mnamkuta mtu ajikuna kuna tu anacheza namna hii. Chawa tim tim. Huku kichwani, huku kwenye nguo, wengine huko ndani, mtu kila wakati anapiga gita tu ngwala ngwala. Chawa.
Se.
Mungu alipeleka balaa kule. Waljarad, Mungu alipeleka nzige wa kwenda kula mipunga yao na mahindi yao. Wadhafadi tunaqniqu dahra bila illa, vyura kila wakati tie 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 tie, vyura tim tim, maji yanatibuka, wanalia tu Johnny, yes, muona nini hivyo
Se. Shehe.
Vyura.
Se.
Mungu aliwapelekea hayo haya yaliyotajwa hapa. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa fi tis'i ayatin ila Firauna, katika jumla ya yale maajabu 9 uliyoyapeleka kwa nani? Kwa Firaun.
Wa qaumihi, na watu wake. Anaalil, kwa nini yasingekuwa maneno matupu mpaka na miujiza juu? Kwa nini? Ni jumla taalilia. Sababu nini Musa alitumwa akaongezewa na miujiza? Sababu ilikuwa nini? Innahum kanu qauman fasiqina. Hii ndiyo sababu ya miujiza. Wale walikuwa ni watu wachafu wa tabia, mafedhuli, wachafu wa matendo. Bila miujiza hawezi wakamkubali Musa. Kwa Mwenyezi Mungu alimpa Musa ujumbe ambao ilikuwa ni Taurati, sio? Akampa na miujiza juu. Maneno hayawatoshi. Innahum kanu qauman fasiqin. Wacha tumalize aya mbili zilizosalia, muda umekataa, tumezidisha dakika. Falamma jaatuhum ayatuna, wale watu sasa ilipowafika miujiza yetu yote tisa, mubsiratan ay ayana, istiara hiyo mubsiratan ay ayanan wadihatan, wazi wazi, qalu hadha sihrun mubin. Hapa ndio alipopita Imamu Zamakhshari. Kuna dhulma gani tena iliyo mbaya chafu kulikoni yule ambaye zimemfikia aya za Mungu na akaamini kwamba hizi aya za Mungu, kisha akabadilisha na kutangaza kwamba huu ni nini? Uchafu. Kuna dhulma kuliko Imamu Zamakhshari alipokuwa akiifasiri aya hii. Huyu ndio dhalimu mkubwa, hana aliyemzidia. Kakubali, kaona kwamba hizi ni aya za Mwenyezi Mungu, hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, anakiri, lakini anageuza, anaita nini? Uchawi. Ni dhalimu mkubwa. Aya mwisho kwa leo ni aya 14. Wajahadu biha, wakazikataa zote. Sio wajahadu bihi wakamkataa Musa, wajahadu biha, wakazikataa zote zile aya miujiza yote wakapinga, lakini wastaiqanatha anfusuhum, lakini nafsi zao zilikiri. Ala, kumbe ndiyo kanuni ya watu wabaya. Anadai kitabu alishoyamini, lakini moyoni anakiri, lakini mimi mchawi kweli mie. Mimi sikubali, nitakula yamini. Lakini moyoni anasemaje? Mimi mchawi kweli mie. Balil insanu ala nafsihi. Wanga wote. Wanga wote. Mnapinga kwamba nyinyi sio wanga, lakini ndani ya nafsi zenu mnakiri kwamba si ndio tatizo katika kitongoji hiki. Wajahadu biha, walipinga miujiza yote hiyo tisa, lakini wastaiqanatha anfusuhum, lakini zilikiri na kuamini nini? Nafsi zao kwamba hizi ni ayatu rahman. Kwa nini ilikuwa hivyo? Dhulman wa uluwa. Kwa dhulma tu, kwa dhulma tu. Wanadhulumu kazi ya Musa, cheo cha Musa, aonekane si mtume, hana lolote. Wa uluwa, na kujifanya wao ndio matawi ya juu, kiburi. Wa uluwan, na kwa kiburi. Fandhur kaifa kana aqibatul mufsidin. Tuzungumzia kisa cha nabii nani? Mungu kaleta kwa ufupi mwisho hapo kwenye sura hii. Sasa tafakari, angalia ni namna gani ilikwenda kuwa mwisho wa hawa mafisadi. Mwisho wao ulikuwa mbaya. Ighraqum fi dunya wa ihraqum fi akhirah. Hii ndio ilikuwa akiba yao. Ighraqun fi dunya, walizama maji, walikufa kwa maji hapa duniani, lakini wa ihraqum fil akhirah, na akhira kuni wanachomwa. Ighraqum fi dunya wa ihraqum fil akhirah. Fandhuru kaifa kana aqibatu almufsidin. Muhammad na watu wako, tazameni, tafakarini namna gani ilikuwa mwisho wa hawa mafisadi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aliwaambia masahaba katika riwaya ya Imamu Tirmidhi, inna Allaha yumli lidhalima hatta idha akhadhahu lam yufrit.
Sallallahu
Mwenyezi Mungu anampampa muda mshirikina dhalim, anamwacha acha tu mpaka itafika siku atamtia nguvuni, hatochoropoka. Hapa anakuwa chacha, unajua una bonge la mjanja. Hata idha akhadhahu lam yufrit. Fandhur kaifa kana aqibatul mufsidin. Aya 14 ndiyo tuliosimamia leo, wallahu a'lam. Haraka haraka maswali matatu kama yapo, kama hamna tufunge tukaangalie mengine. Naona hamna maswali. Imma mulielewa, mmeelewa sana au mmesinzia sana?
Raha ilikuwa kubwa, ndio maana maswali hamna.
Ala, hakuna. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya Rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bihi wa tajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Waghfir allahumma lana wa li abaina ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa hawashihim min an-nasabi wad-din. Allahumma rabbana nawwir hayatana wa barik arzaqana wa khtim lana bis salihati a'malana wa hulla minna jami'al uqad. Wa sallallahu nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.